Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi cha Uwahabi Mtandao? Leo ni siku nyingine tena na kualika, na lengo kubwa kipindi hichi ni kukuzindua wewe ambaye unayetufuatilia kwa lengo kubwa kabisa utakapozinduka, ili uweze kujua kwamba Uwahabi umeundwa katika mfumo wa namna gani na zipi akida za Kiwahabi. Kama ilivyo ada na kawaida, naye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali nitakwenda kuungana naye hivi punde aweze kwenda kutujuza kunako clip ambayo nimekutana nayo yenye kuonesha akida hatari sana. Nami nilitaka nipate ufafanuzi wa klipu hii, lakini pia na akida ambayo mawahabi hawa wanaitakidi kwayo namna Mwenyezi Mungu alivyo. Nami sijasita, nimekuja hapa na ilivyo ada tutaendelea kutazama ile jambo. Palipo na nyundo pataongelewa nyundo, palipo na nyama basi patatiwa nyama kweli kweli. Mamidhali tu jambo liweze kwenda, watu waweze kubaini akida za Kiwahabi na watu wachukue hatua za maksudi kabisa dhidi ya genge hili la Kiwahabi. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda rasmi kabisa kuungana na Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali. Twende katika salamu na kisha tuingie kutazama klipu yetu. Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tupo katika situ min Shawwal, hivyo tunamuomba Allah atujalie kila lenye kheri kwa hurma na utukufu wake.
Naam. Naam. Allahumma amin. Namna ambavyo umesikia tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama, nasi pia hatuna cha ziada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaendelea pia katika sunna ambayo bila shaka kwa yule ambaye atakapata nafasi ya kuweza kushiriki vyema kabisa ili uweze kuvuna mengi na mazuri kunako mwezi huu ambao unatupa nafasi ya kuendelea kuvuna aliyokuwa bora kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kama kawaida katika pitapita zangu nimekutana na klipu ya bwana mkubwa anaitwa Othman Hamisi.
Ya Allah.
Yeye bwana akanishtua na nikaona bila shaka nikatamani tuje tutazame hili jambo, na kisha palipo na nyundo ugonge nyundo, na palipo na nyama basi utie nyama.
Sah. Sahih.
Lakini kubwa zaidi tutaenda kutazama namna ambavyo akida za mawahabi, namna ambavyo wanavyoitakidi Mwenyezi Mungu alivyo, ili baada ya hapo wenye akili timamu na wataelewa nini ndiyo nini.
Sah.
Basi ningependa tuende kuanza mazungumzo haya na kusikiliza klipu hii, kisha tuingie katika uchambuzi rasmi biidhnillah.
Sah.
يقول: ما معنى إن الله خلق آدم على صورته؟ اختلف أهل العلم في هذا الحديث على قولين، لأن أول الحديث قال: لا يقولن أحدكم قبح الله وجهك لأخيه، يعني فإن الله خلق آدم على صورته، أي على صورة الرجل المقبح. وفي رواية: لا يضربن أحدكم وجه أخيه فإن الله خلق آدم على صورته، أي صورة المضروب.
Haya, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani,
Ya Allah.
nami nimemsikiliza vizuri kabisa gwiji hili la Kiwahabi, Sheikh miongoni mwa mashekhe wa Kiwahabi wanaotegemewa, Othman Khamisi. Huyu anasema katika sura, katika zile hadithi ambayo hakika Mwenyezi Mungu inayosema kwa mujibu wa mawahabi kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam katika sura yake. Yeye Uthman Khamisi anasema hapa wanavyoni na ahlul ilmi wameikhtilafiana katika kauli mbili.
Mbili.
Sikiliza vizuri hapa. Kauli ya kwanza anasema ya kwamba katika hadithi hii ina ishara ya kwamba mtu asimwambie mwenzake qabbaha Allahu wajhak, kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba vibaya, liuso libaya. Yani mtu asimwambie mwenzake hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huyu katika umbile la Nabii Adamu alayhi salatu wasalam.
Hivyo.
Lakini kadhalika mtu asimpige mwenzake katika uso wake, kwa sababu huyu anayempiga mwenzake katika uso wake Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na mfano wa uso wa yule anayepigwa.
Mm.
Hii ni sehemu ya kwanza ya wana wa vioni ambavyo walivyo kwa mujibu wa Sheikh Uthman Khamisi, gwiji la kiwahabi katika hali za namna hii.
Vyuoni kiwahabi.
Na hii sasa, hii kauli ya kwanza, lau kama hadithi hizi ingekuwa zinaswihi kama tutakavyoona hapo mbele, basi hii kauli ya kwanza ingekuwa ni afsahu qaulan, ingekuwa ni kauli fasaha zaidi katika hali za namna hiyo.
Mm. Fas.
Sikiliza mauzauza. Kauli ya pili ni ipi na namna gani anavyoitakidi huyu Uthman Khamisi? Je, yeye yupo katika kauli ya kwanza au yupo katika kauli ya pili, yeye na genge lake la mawahabi? Tumsikilize tena biidhnillahi lkarim.
المضروب وجهه، فقالوا خلق آدم على صورة هذا الإنسان. والمعنى الثاني والذي عليه أكثر أهل العلم إن الله خلق آدم على صورته، أي على صورة الله سبحانه وتعالى. ولذلك جاءت بعض الروايات إن الله خلق آدم على صورة الرحمن، وإن كان بعض أهل العلم ضعفها وهي كذلك ضعيفة لا تصح، لكن أكثر أهل العلم على أن المعنى إن الله خلق آدم على صورة الله
Haya, angalia mauzauza yeye anasema kauli ya pili, inna Allaha khalaqa adama ala suratihi, ya kwamba na ndiyo kauli kwa mujibu wake anasema, na ndiyo kauli ya watu wengi wenye ilmu, na ndiyo msimamo wake pia katika hali za namna hiyo.
Mm. Mm.
Anasema Mwenyezi Mungu amemuumba Adam katika sura yake yeye Mungu mwenyewe.
Mm.
Maana yake maumbile ya Adam, sura ya Adam ni mfano wa sura ya Mungu.
Mungu
Hizo ndo akida za mawahabi. Cha ajabu anasema hata kama hizo hadithi ni dhaifu, lakini ahlul ilmi wao wamesema hivyo. Angalia mauzauza ya huyu mtu. Hata kama hizo hadithi ni dhaifu, lakini ahlul ilmi wamesema hivyo.
ni dhaifu. Mm.
Leo itokee mtu wa tasawufu katumia hadithi ambayo ni dhaifu, anaonekana ni mtu wa hovyo asiyejielewa, ila mawahabi wakitumia wao hadithi dhaifu ni safi, tena hakuna tatizo katika suala kama hili.
Mm. Sawa.
Huo ndo wahabi ujue.
Mm.
Wahabi akitaka lake hata kama halifai litakuwa linafaa, na akitaka mwingine asokuwa yeye linalofaa yeye atasema halifai.
Mm. Litafaa. Mm. Halifai.
Ndio wahabi jinsi alivyo katika hali za namna hii. Watu wana hatari sana.
Wana hatari kubwa mno.
Kwa hiyo anasema ya kwamba kauli ya pili ambayo ndiyo akida ya mawahabi ni kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Adam katika sura yake, yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyofanana ni yani uso wake unavyofanana ni vile vile ambavyo ulivyo uso wa Nabii Adam.
Mm. Yake. Mm. Mm. Adam
Lakini wakati huo huo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu asimwambie mtu liuso lako libaya, kwa sababu huu uso umeumbwa na nani?
libaya. Mm.
Na Allah.
Mm.
Kayani katika sura ya nani? Ya Adam.
Ya Allah. Mm.
Kama Adam ameumbwa katika sura ya Allah, na Adam kadhalika, sisi wanadamu wote sura zetu zimeumbwa mfano wa Adam.
Mm. Adam. Mm.
Kwa hali hiyo nyuso zetu ni sawa na ulivyo uso wa Mungu wa mawahabi katika hali za namna hiyo.
Mungu.
Hii si hatari hii? Kwa hiyo wewe ukijiona upo katika genge la mawahabi, fahamu unamwabudia Mungu mwenye sura ya mtu, kwa mujibu wa Uthman Khamisi katika hali ya namna anavyosema.
Hatari sana. Mm. Mm.
Chukua tahadhari, ili genge ni hatari. Ni genge limekuja maalum kwa ajili ya kuwatoa watu katika pepo na kuwapeleka motoni.
Mm. Motoni. Mm.
Hivyo wewe unaamini Allah yuko hivyo kweli? Sura yake ni sawa na sura ya Adam? Si Ukristo huu?
Mkristo.
Sasa hebu tumalizie hapo. Alafu cha ajabu sana anazidi kutoa aya. Aya hizo anazitoa eti kwa ajili ya kuonyesha msimamo wake kwamba Mungu ana uso na huo uso unafanana na Adam.
Tuone
Si matatizo makubwa haya?
matatizo makubwa mno.
Haya, sikiliza hapo.
سبحانه وتعالى، أي أن الله جل وعلا ذكر أن له وجها كريما سبحانه وتعالى، كل شيء هالك إلا وجهه
Haya, anasema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'an ya kwamba ana uso mtukufu.
Mm.
Tena cha ajabu kadhalika anasoma na aya iliyo ndani ya Qur'an, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram.
Mm. Fani. Mm.
Angalia mauzauza haya, anasema kullu man 'alayha fanin.
Fani.
Anasema kila kilicho juu ya ardhi hii. Ukitafsiri hii aya kwa mujibu wa aqida ya hawa watu, ndio unazidi kutokomea katika ukafiri kabisa, katika hali za namna hiyo. Ukisema kullu man alaiha fanin, kwa maana viumbe wote walio juu ya ardhi hii watakuwa ni wenye kufa.
Fani. Kufa.
Wayabqa wajhu, ukatafsiri kwa maana wajhu maana yake ni uso, maana yake kitachobaki ni nini?
Uso.
Ni uso rabbika, wa Mola wako.
Ni uso wa
Maana yake sehemu zingine za Mola wako zitakufa kwa mujibu wa aya hii. Ni hatari sana kwa mujibu wa akida za mawahabi, maana yake sehemu zingine za Mungu zitakufa.
Zitakufa.
Wayabqa wajhu rabbika, kitachobaki ni uso wa Mola wako kwa tafsiri za mawahabi, dhul jalali wal ikram. Hivi hauoni unavyozidi kutokomea katika ukafiri kabisa katika hali za namna hii? Ndugu yangu, amka, ili genge ni hatari sana. Hizi ndo akida za mawahabi kama mlikuwa hamjui. Tulikaa kimya na tulikuwa na usemi tunaosema funika kombe mwana haramu apite.
Mwana haramu apite.
Lakini cha ajabu, baada ya kuwa tumevumilia matusi ya mawahabi, tumevumilia kejeli za mawahabi, tumevumilia maneno ya hovyo hovyo na kusingiziwa mambo kutoka kwa mawahabi, tumeamua sasa tunayaweka yaliyo dhahiri. Sasa njooni mumkatae Sheikh wenu Uthman Khamis, mwambie bwana, hicho unachosema hatukubaliani na wewe. Njooni mwambie katika hali za namna hii, maana kaweka wazi tena, anasoma kabisa wayabqa wajhu rabbika.
Tena kwa msisitizo.
Ndio maana siku zote huwa tunasema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hawa watu hawa maarifa ya lugha hawana, hawajui kabisa lugha.
Yallah. Ni
Wayabqa wajhu rabbika ndio kabaki uso, ndio maana yake uso. Jamaa wako wapi hawa?
Hatari sana, hawa jamaa wanatisha.
Balagha wanajua kweli hao?
Sasa kwa tafsiri hii balagha atakuwa anajua kweli?
Subhanallah, mtihani mkubwa.
Na kama atakuwa anajua watakuwa na tafsiri tu.
Wanafanya uhuni, maana kama wanajua wanafanya uhuni ili kuwatoa watu katika milango ya pepo kuwapeleka katika milango ya moto.
Moto.
Fanaudhu billahi min nari jahannam. Sasa haya maneno wayabqa wajhu rabbika, hii ni tauria, ni at-tauria.
Tauria. Yallah.
Wanasema wataalamu wa balagha, at-tauria ni nini? Wanasema an yadhkura almutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayanin qaribun dhahirun ghairu muradin wa ba'idun khafiyun wal murad.
Muradin. Huwal murad.
Hao ndio watu wa balagha bana. Wanasema tauria maana yake ni an yadhkura almutakallimu, ni pale ambapo anapotaja mzungumzaji lafdhan mufradan, tamko la aina moja, lahu maana yani, lakini lina maana ngapi?
Moja, mbili.
Mbili. Dhahirun qaribun ghairu murad, maana ya dhahiri na iliyo karibu kufahamika sio lengo.
Sio malengo.
Wa baidun khafiyun huwa almurad, lakini kadhalika na maana ya mbali tena iliyojificha ndiyo lengo katika hali za namna hiyo.
Huwal murad.
Sasa balagha hawajui, alafu wanakurupukia aya za Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Matokeo yake ni kutokea katika akida za Kikristo, alafu tukiwaambia Wakristo wanakataa.
Oh, mara Kristo nani?
Ni hatari, huu ni Ukristo. Hebu tazama, ukitaka kujua kama hawa mawahabi wana akida za Kikristo, akida hizi za kuzingatia au za kuwa na akida ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam katika mfano wa sura yake yeye Mwenyezi Mungu.
Ye mwenyewe.
Hizi ni akida za Kikristo. Ukitaka kulijua hilo, soma Biblia, nenda Mwanzo 1:26. Hebu tusomee kwanza hapo Mwanzo 1:26, alafu angalia akida za Kikristo na hizi akida za mawahabi, utapata ni baba mmoja mama mmoja.
Mama.
Kwa hiyo na wewe ukijitia katika genge la kiwahabi, wewe ni Mkristo mambo leo katika hali za namna hii. Hebu sikiliza majambo haya
Mwanzo 1:26 anasema, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, hata wale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa dunia, wanasema wanyama wa kufugwa dunia yote na viumbe vyote vitambavyo.
sahihi. Unaona kazi katika Biblia, Mwanzo 1:26 inasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
1:26. Mfano wetu.
Sasa angalia maneno haya wa Kristo na maneno haya wanaosema mawahabi, kwa maana Mwenyezi Mungu amemuumba Adam katika sura yake.
Mm.
Kuna tofauti?
Hakuna tofauti.
Si mambo yale yale.
Yale yale.
Haya, Biblia ya Kiarabu hapa naisoma na yenyewe. Sikiliza akida sasa hawa watu, tunapowaambia hawa ni hatari akida zao.
Mm.
Achana na akida hizi chafu potofu hizi za kuwatoa watu peponi na kuwapeleka motoni. Sikiliza, hii ni Biblia ya Kiarabu.
Mm.
Sikiliza, na kwenda katika hiyo hiyo Mwanzo 1:26 anasema waqala Allahu ta'ala waqala Allahu na'malu al-insana ala suratina kashabahina.
Mm.
Anasema na akasema Allah, na'malu al-insana, na tufanye mtu ala suratina, kwa sura yetu.
Mtu. Mm. Ya. Mm.
Mungu huyo anasema hivyo, afanye mtu katika sura yake, kashabahina, kama mfano wetu.
Yaani sura. Ye. Mm. Wa.
Fayatasallatu ala samaki lbahari, aweze kuwatawala samaki wa baharini, wa ala tairi samai, na ndege walio mbinguni, wa ala albahaimi, na hata wanyama, wa ala kulli lardi, na viumbe wote walio ardhini, wa ala jamii dabbabati allati tadibu ala lardi, na hata wadudu ambao wanaotambaa ardhini katika hali za namna hiyo.
Mm. Baharini. Mm. Mbinguni. Mm. Mm.
Sasa sikiliza balaa linakuja hapa. Fakhalaqa Allahu al-insana ala suratihi, Biblia hiyo, na Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu ala suratihi, katika sura yake. Yani mwanadamu kaumbwa kutokana na sura ya Mungu.
Sura ya Mungu.
Ndio akida za Kikristo na ndio hizo hizo akida za Mawahabi.
Mawahabi.
Hii ni hatari sana. Mungu wa Wakristo ndio yule yule Mungu wa Mawahabi.
Ndo Mungu wa Mawahabi.
Ogopa sana akida hii, ni hatari sana katika hali za namna hii.
Mm.
Haya, namalizia hapo. Kisha ala surati llahi khalaqahu, katika sura ya Mungu, Mungu kamuumba Adamu.
Mm.
Ona kazi hiyo. Biblia hiyo inasema katika sura ya Mungu, Mungu kamuumba Adamu.
Eh. Eh. Adamu
Na Wahabi anakuja anatuambia nini? Anasema khalaqa Allahu Adama ala suratihi, Mungu amemuumba Adamu katika sura yake.
ala surati. Mm. Sura yake.
Sasa wewe mwenyewe ondoa ushabiki hapo ulipo.
Mm, mm, mm.
Je, haya maneno yanayosemwa na Uthman Khamis, gwiji la Kiwahabi na genge lake, na haya maneno yaliyo katika Biblia, Bible, kuna tofauti?
Genge lake hakuna,
Kama hakuna tofauti, hawa watu wanataka kupeleka watu wapi?
motoni tu.
Hii ni hatari sana. Sasa sikiliza maneno haya, namaliza leo hapa.
Mm.
Akida hizi al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, Imam Malik alizikataa kabisa, akasema akida hizi ni hatari sana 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 kabisa.
Ya Allah.
Sikiliza Imam Malik anasema nini kwa hawa ambao wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana uso na uso wake unafanana na ule uso ambao aliyokuwa nao Nabii Adamu alayhi salatu wasalam. Sikiliza na Imam Malik anasema nini katika At-Tamhid.
Mm.
Anasema waqad kana Malikun, alikuwa Imam Maliki yunkiru ala man haddatha bimithli hadhihi alahadith, anachukia na kusema ni munkar kutokana na yoyote yule ambaye anayezungumza katika hadithi hizi.
Mm.
Uthman Khamis mwenyewe kasema dhaifu hizo, lakini hamna tatizo. Naona hatari. Sasa Imam Malik yeye anasema ni munkari kabisa katika hali za namna hiyo. Dhakarahu Asbagha wa Isa wa Ibn al-Qasim, ameeleza hivyo Asbagh, Isa pamoja na Ibn al-Qasim.
Mm.
Tukimzungumzia Ibn al-Qasim tunamzungumzia Abdurrahman Ibn al-Qasim. Huyu ni mmoja katika wanafunzi bora wa bwana mkubwa al-Imamu Maliki katika hali za namna hiyo.
Mm. Maliki.
Qal, yeye anasema bwana mkubwa huyu, saaltu Malika, nilimuuliza Imam Maliki, amman yuhadithu alhaditha, kutokana na wale ambao wanachukua hadithi hizi wakisema nini?
Maliki. Mm. Mm.
Inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam katika sura yake.
Mm.
Walhadithu, Na nikauliza tena hadithi nyingine inayosema inna Allaha yakshifu an saqi yauma alqiyama, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonyesha mguu wake siku ya Kiyama. Nasema nikauliza pia na hadithi hiyo. Lakini kadhalika wa annahu yadkhulu fi nnari yadahu, ya kwamba Mungu siku ya Kiyama ataingiza mkono wake katika moto hatta yukhrija man arada, ili amtoe anayemtaka humo katika moto. Yote haya bwana mkubwa Ibnul Qasim ambaye ni mwanafunzi wa Imam Maliki anasema nimemuuliza Imam Maliki katika hadithi za mtindo huu.
Muuliza huo.
Angalia hizi hadithi utafahamu kitu hapa. Jambo la kwanza kaanza kuulizia uso, kwamba uso wa Mungu.
Uso. Mungu.
Kisha jambo la pili akaulizia mguu wa Mungu, na jambo la tatu akaulizia mkono wa Mungu.
Mguu. Mungu.
Yaani vitu vitatu vyote ndio alivyoviulizia Ibnul Qasim, Abdurrahman Ibn al-Qasim.
Maana vyote hivyo ndio vinavyounda ule mwili.
Mwili sahihi kabisa. Haya, sikiliza alichosema, fa ankara dhalika inkaran shadidan. Imam Maliki akakasirika sana kuulizwa maswali ya namna hiyo, na akayapinga kwa nguvu sana, na akasema haya ni mambo munkari mbaya kabisa, usiofaa kabisa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uso, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa mikono, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa miguu ni munkari mbaya kabisa, anasema al-Imamu Maliki katika hali za namna hiyo, haifai hata kusikia.
Kabisa.
Hata wewe unayesema, anayesikiliza tu haifai kabisa katika hali za namna hiyo. Imam Maliki huyo. Haya, sikiliza, wanaha, na akakataza, akasema sitaki kusikia tena habari hizi.
Habari.
Kakataa na kakataza, sema na asifanye mtu habari za namna hii. An yuhaditha bihi ahadan, kuchukua hadithi hizi za mtindo huu haifai kabisa mtu yoyote kuzifanya ndio hadithi hii. Ni munkar, ni vitu hatari sana katika hali za namna hiyo. Wa innama kariha dhalika Malik, bila shaka alikasirika sana, alikarahika sana Imam Maliki kwa haya ambayo aliyosikia, khashyata alhaudhi fi tashbihi, kwa kuogopa watu wakiachukua hizi hadithi zenyewe za ajabu ajabu hizi watamuingiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumfananisha katika hali za namna hiyo.
Fananisha.
Unaposema Mwenyezi Mungu uso wake unafanana na uso wa Adam, tayari umeshamfanyia tashbihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Adam.
Ukishasema Mwenyezi Mungu ana mkono, maana yake ushamfanyia tajsim Mwenyezi Mungu, shampa mwili, na kwa kumpa mwili Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinachofuatia ni kumfananisha.
Viungo. Fananisha.
Ndivyo jinsi mambo yalivyo. Alikasirika sana, akasema huu ni munkari, haifai kabisa katika hali za namna hiyo, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Munkari. Nadhani unaona sasa kwamba akida za Kiwahabi kama ambavyo umesikia. Alimamu Maliki yeye tayari kasema wazi kabisa, hata mtu anayeuliza tu hadithi za staili hii hataki kabisa kuzisikia. Lakini mfumo huo huo ndio ambao mawahabi wao wanasema hata kama ni hadithi dhaifu, kwa kuwa anataka kupitisha akida zake za Kiwahabi katika dini yao la Kiwahabi linalofanana na Ukristo, basi anasema hizi ni sawa zitumike kwa ajili ya kutengeneza kumfananisha Mwenyezi Mungu kwamba ana uso ule uso ambao alionao Adam ndio uso wa Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari sana, tuzindukeni jamani, tuzindukeni kabisa, hali inatishia amani, kwa sababu kama leo unafanya hivyo vipi sasa kwa wengine? Manake utabaini kabisa kwamba Ukristo na Uwahabi yani aya zao namna wanavyozungumza na kuzisema zinafanana tu.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua kwa nini mimi nilisema kwa huyu bwana mkubwa huyu Othman Khamis ya kwamba akatoa na aya kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbik.
Naam. Fani.
Tukamwambia sisi hii ni at-tauria, kwa sababu tauria ni kutaja neno lenye maana mbili, maana ya dhahiri na iliyo karibu sio lengo, maana ya mbali na iliyojificha ndiyo lengo.
Sio ndio lengo.
Sikiliza sasa maneno haya yamesemwa na Al-Hafidh Ibn Hajar. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema wa mimman kariha at-tahdith bi ba'd duna ba'd Ahmad, Miongoni mwa watu ambao wameona karaha kubwa, wanachukizwa sana na tukio la hadithi hizi ni bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbali, naye anachukizwa sana na hadithi za upuuzi wa hali ya namna hii.
Ya Allah.
Lakini kadhalika vile vile mpaka akafikia mahala akasema hivi, nakwenda haraka haraka, wadhabitu dhalik, na kudhibiti kwa hayo, an yakuna dhahira alhadithi yaqwa albid'a, ya kwamba ni kule kuwa dhahiri ya hadithi. Kama mtu atachukua ile hadithi kidhahiria, hii ni kutengeneza na kuipa nguvu bid'a.
Bidaa.
Maana yake kusema Mwenyezi Mungu uso wake unafanana na wa Adam, hii ni bid'a.
Bida.
Lakini kadhalika kusema Mwenyezi Mungu ana mkono wa hakika, hii ni nini?
Ana mkono.
Ni bid'a.
Ni bidaa.
Lakini kadhalika kusema Mwenyezi Mungu ana mguu, hii ni bid'a.
Ana mguu. Bida.
Kwa hali hiyo Ibn Hajar anatudhirishia dhahiri kabisa watu wa bid'a duniani ni mawahabi.
Mawahabi.
Wala msione ile kwamba watuhumu watu wa tasawuf, wale ndio ahlul bid'a. Bid'a namba moja duniani ni bid'a za mawahabi katika hali za namna hii. Hii ni hatari. Msikilize Ibn Hajar anaendelea kusema nini? Anasema wadhahiru fil asli ghairu muradin, na siku zote maneno ya namna hii, yani dhahiri yake katika asili ya hayo maneno, ghairu muradin, sio malengo na wala sio muradi wa maneno haya.
Malengo.
Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu.
Fani.
Ili neno wajhu, Ibn Hajar anasema dhahiri yake katika asili neno la namna hiyo ghairu muradin, sio malengo. Falimsaku anhu inda man yakhsha alayhi al-akhdha bidhahirihi, al-akhdhu bidhahirihi matlubun. Kwa hivyo kujiziwia kutafsiri tafsiri vya ajabu ajabu, na hasa kwa wale ambao bila shaka wanaweza kuleta matatizo, amrun matlub, ni jambo linalotakiwa sana.
Takiwa sana. Makiwa tafsiri tafsiri.
Usitafsiri tafsiri vya ovyo ovyo. Hujui tafsiri, tulia. Hujui lugha ya Kiarabu vizuri, wafate watu wanaojua kanuni za kilugha, watakufasiria kwa ufasaha katika hali za namna hii. Kwa kutojua fasiri vizuri, kwa kutojua lugha ya Kiarabu vizuri, ndio kumewapelekea hawa mawahabi wamejikuta wanaingiza akida za Kikristo katika dini la Kiwahabi, alafu wanasema wapo katika manhaji iliyo sawa sawa. Faqad rawa hafidhu al-Maghribi al-Imam Ibn Abd al-Barri al-Maliki. Pia ameeleza bwana mkubwa huyu Al-Qurtubi an Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ismail Ad-Darrab. Mwamba huyu anasema biisnadin ila akbar wa abraz talamidhi al-Imam Malik, kutoka kwa kule kule kwa mwanafunzi mkubwa miongoni mwa wanafunzi wa al-Imam Malik.
Al-Imam Malik
Sikiliza maneno haya, anasema nini Imam Malik, mwanafunzi wa Imam Malik anasema huwa Abdurrahman ibn al-Qasim, yule yule mwanafunzi ni Abdurrahman ibn al-Qasim radiyallahu anhu qala, anasema hivi: sa'altu Malika, nilimuuliza Imam Malik amman haddatha bil hadithi alladhi qalu, kwa yule ambaye anazungumza katika hadithi ambayo wanasema inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi wal hadith alladhi jaa inna Allaha yakshifu an saqi wa annahu yadkhulu yadahu fi jahannama hatta yakhruja man arada.
Ibn al-Qasim.
Fa ankara Malika inkaran shadida, karudi yale yale akapinga. Wanaha an yuhaditha biha ahad, na akakataa hizi habari zisielezwe kwa mtu yoyote. Faqila la, sikiliza sasa, akaambiwa hivi, inna nnasa, hakika ya watu, min ahli lilmi, kama alivyosema Uthman Khamisi.
Uthman Khamisi.
Akaambiwa Imam Malik, hakika watu miongoni mwa watu wenye ilmu, yatahaddathuna bihi, wanaizungumzia hadithi hii.
Hadithi hii
Watu miongoni mwa watu wa nini? Wa ilmu, wanaizungumzia hadithi hii.
wa ilmu. Hadithi hii
Faqala man huwa, Imam Malik anasema huyo mwenye ilmu unayemsema anayesemea hadithi hii ni nani?
ni nani?
Nataka kwanza nimjue. Qil, akaambiwa Ibnu Ajlan, ni mtu mmoja anaitwa Ibnu Ajlan. Tena yeye anasema an Abi Zinadi, kutoka kwa Abu Zinadi. Qal, Imam Malik akasema hivi, lam yakun Ibnu Ajlan ya'rifu hadhihi al-ashya wa lam yakun aliman. Akasema Ibnu Ajlan ni katika watu ambao hawakuwa na chochote katika masala mazima ya kujua hadithi hii, wala yakun alima, na wala sio mwanachuoni. Kwa ukiwasikia hawa wanasema wamesema baadhi ya ahlul ilmi, maanake ni hawa kina Ibnu Zinadi, ambao Imam Malik anasema hawa hawakuwa wana wa chuoni.
Ibn chuoni.
Mawahabi wale ambao sio wana wa chuoni ndio wanaowaita wana wa vyuoni, lakini wale ambao ni wana wa vyuoni wa kweli wao hawawakubali na wala hawawaiti wana wa vyuoni.
Wana wa chuoni. Wana vyuoni.
Hii ni hatari kubwa sana sana katika genge hili la Kiwahabi.
Na shekhe, kama namna ambavyo walivyosema Alimamu Maliki ni kwamba mawahabi wengi wao si wana wa vyuoni wao, kwa maana asipokuwa mtu mwana wa chuoni ingawa kasoma sana anakuwa ni mushafia tu, anakuwa ni hivyo na ndo wengi wanazungumza katika taswira na sura hiyo.
Sah. Vyuoni sah. Sah, naam. Naam. Sahihi. Sikiliza sasa, anasema wadhakara Aba Zinad, na akamtaja Abu Zinad, faqala, akasema lam yazal amilan lihaula. Huyo Aba Zinadi naye hakuwa ni mtu mwenye ilmu, yeye alikuwa anafanya kazi ala lilhaula, akiwafanya kazi lihaula hao kina hata mata, mpaka alipokufa. Hao kina nani? Ai Bani Umayya, yeye alikuwa anafanya kazi kwa Banu Umayya. Wa Banu Umayya kanu yufriduna ulama at-tajsim. Hao sasa Banu Umayya ndio ambao waliokuwa wanapenda sana kuwasikiliza wale wanavyuoni wenye kumpa mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ukisikia wamesema baadhi ya wanavyuoni waongo wakubwa hawa wanachokifanya wale wajinga ndio wanafanywa kuwa wana wa vyuoni. Wewe angalia hata hii mihemko inayotokea katika mitandao.
Vyuoni.
Wajinga ndio wanaonekana wenye ilmu, wenye ilmu ndio wanaonekana wajinga.
Wajinga.
Kwa hiyo siku zote ukiona naambiwa mjinga wewe, jua wewe ndio mwenye ilmu katika dunia sasa. Na ukiona yule anatukuzwa, basi fahamu kabisa huyo anayetukuzwa ni zero, hamna kitu.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni katika majambo ambayo yanatokea sana katika zama za sasa, katika hali za namna hii.
Za sasa.
Kwa hiyo tabaini kitu hiki kutoka kwa hawa mawahabi, wana shida kubwa sana sana sana. Akida yao ni akida potofu na ni akida mbovu sana katika hali za namna hii. Sasa nafikiri kwa watu wenye akili sawa sawa ambao wameacha akili zao huru, wakaweka pembeni mihemko, lakini kadhalika wakawa wanataka kulifahamu hili, fuatilia wewe mwenyewe tu kwa umakini, utabaini kitu ninachokwambia.
Taratibu
Mtu anakwambia Mwenyezi Mungu amemuumba Adam katika sura yake,
sura yake. Manake
wazi wazi kabisa anasema
sura ya Mungu ndio sura ya Adamu.
ndio sura ya Adam.
Hatari sana.
Haya, alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimwambie mtu wewe sura lako libaya wewe. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu kaumbwa kutokana na sura ya Adam. Maana yake ukitaka kujua Mungu alivyo, mtazame mtu kwa mujibu wa mawahabi. Yaani sura yako wewe jinsi ulivyo hapo hapo unanitazama, jua ndo sura ya Mungu mwenyewe.
Ndio sura ya Mungu mwenyewe.
Si hatari?
Hii kikweli ni hatari sana. Bila kupepesa maneno, tuseme tu wazi, hizi ndizo miongoni mwa akida za mawahabi. Ni wazi kabisa kwamba mawahabi wao ndio watu ambao kila linapozusha wanaposema watu wa bid'a, basi tambuka kabisa kwamba watu wa bid'a duniani kwanza kabisa ni mawahabi. Lakini mawahabi wanawafanya wale watu wajinga kwamba ndio wana wa vioni, lakini wale wana wa vioni wao ndio wanawafanya kwamba ndio wajinga wenyewe. Kwa hiyo ukiona ndugu yangu hapo ulipo unaambiwa wewe ni mjinga, hujui, tambua kwamba wewe ni mwana wa chuoni kwa mawahabi, isipokuwa yani wewe ni mwana wa chuoni kwa watu wanaojielewa na wanaojitambua. Lakini pia kwa mawahabi wanakuona wewe hauna kitu, lakini wale wapuzi wapuzi na wajinga wajinga wale kwa mawahabi ndio wana wa chuoni wao. Kwa hivyo mimi niseme wazi kwamba hizi ni akida za kiwahabi, na bila shaka kwa wewe ambaye utaacha akili yako huru utabaini wazi kabisa kwamba ni namna gani mawahabi walivyo na watu katika dini, wanapeleka watu katika uozo wa dini. Na hasa utazama mawahabi na Wakristo akida zao ni namna moja tu. Unavyojiona wewe hapo unatazama ni wewe sura yako ni ya Mungu mwenyewe. Maana yake wewe hapo ulipo kwa mawahabi ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo bila kupoteza wakati na kwenda, twende tutazame miongoni mwa comment ambazo tumezipokea katika kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, na kisha watu waweze kuzinduka ili majambo yaweze kwenda vizuri. Namuona hapa ndugu yangu anaitwa Tumaini Mkonyi, yeye anasema Shekhe, Mungu akuzidishie. Ni pia namuona hapa Musa Ayubu anasema jazakallahu khaira.
Insha Allah.
Lakini pia namuona Hilali Khalfan anasema mashallah, mashallah, tunafaidika sana, mnatutoa matongo ya macho, mashallah.
Tayib.
Mungu awazidishie watu waweze kuwa wema na waachane na taasubi mbaya. Huyu bwana yeye anaitwa Albuni. Yeye anasema bwana Mungu awazidishie watu waweze kuwa wema na waachane na taasubi mbaya.
Taasub. Taasub si ndio somo namba moja wanaofundishwa mawahabi?
Ala.
Yaani uselfish, ule ubinafsi ni katika somo namba moja wanalofundishwa mawahabi. Wahabi inawezekana akawa hajui hata alifu, lakini ana ujasiri wa kuona kwamba yeye pale alipo ni mwenye ilmu kuliko mtu aliyokaa miaka 25 30 darasani anasoma na anasomesha. Ndivyo alivyo mawahabi. Tena hawaoni haya, hawaoni haya wala wasikii vibaya. Hiyo ndo taasub.
Namuona hapa ndugu yangu anaitwa Hamisi Omani, yeye anasema mwalimu, nawapata vyema, Allah awalipe kheri katika kheri. Lakini pia namuona pia Hassani Rangambo, yeye anasema mashallah shekhe, umekaba Ukatoliki mpaka wamekosa hoja, maisha mashia wanaishia kutukana tu.
Amin inshallah. Sahihi. Ndio kanuni jinsi ilivyo.
Bwana.
Ukiona tayari inakuja matusi, manake hoja hakuna. Kwa hiyo wanaishia kwenye kutukana, tunatukana matusi, atakejeli na nini, huna lolote we, huna unachojua, mjinga we, mshirikina, mchawi, mwanga, sijui nani. Hayo tushazoea mzee, tafuteni matusi mengine kwa hayo tulishayazoea sana.
Chazo. Lakini pia kwa haraka namuona kabisa kuna mtu mmoja anaitwa anasema habari zenu tunazo, Uwahabi tutawadhalilisha sana.
Na habari zao tunazo kweli, wala sio uongo. Yaani hizi mnazozisikia cha mtoto, kuna makabrasha sisi huko ndani tukisema tufungulie hapa utatafutana.
Tena Basi pia namuona kwa kumalizia hapa namuona ndugu yangu anaitwa Silima Haji anasema mlipoambiwa habari zenu tunazo mlifikiri uongo, acha mfumuliwe mshono mjue inaumaje.
Sahihi. Sahihi kabisa, mujarab kabisa. Mimi niseme tu majambo jinsi yalivyo yako hivyo, na kuna mtu mmoja ambaye ni mzee wa comment, yeye ndo namba moja, yani ni Wahabi mkereketwa, yeye ni namba moja.
Wahabi mkereketwa.
Huwa kila tunapoweka klipu yetu yeye ndo anakuwa na anarudia rudia karibu mara nyingi sana kutuma ku comment vya, afu ukimtazama vizuri yule bana utabaini kabisa ni mtu ambaye hana anachojua.
Kukukomenti vya hovyo hovyo.
Wewe angalia tu maneno yako unabaini huu ni mbugila. Sasa ndio mawahabi walivyo, mambugila kwa 100%, lakini mambugila wanaodai kujua.
Ni Mambugira.
Wanaodai kujua ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru na genge hili. Amkeni, hili genge halifai.
Allahumma amin. Jamani, tuamkeni. Genge hili la kiwahabi ni genge ambalo kiukweli kabisa halifai, kwa maana halifai kweli kweli, kwa sababu kama mama unavyosikia akida zao ndo kama unavyozijua kama Mwenyezi Mungu ana uso, Mwenyezi Mungu ana mikono, Mwenyezi Mungu ana miguu. Kwa hivyo hizi ni akida ambazo pia wanaitakidi wa Kristo, pia ndo zile akida ambazo wako nazo mawahabi. Hivyo tu mimi nikwambie, endelea kutufuatilia katika kipindi hichi ili uweze kuvuna miongoni mwa mengi ambayo yanaweza kupa natija zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu na nikusihi, endelea kuwa nasi katika vipindi hivi bora kabisa ili kuendelea kupata yale ambayo yaliyokuwa mazuri pia na yenye ladha kweli kweli. Kubwa lengo la kipindi hichi ni kukuzindua wewe ambaye unatufuatilia. Zinduka, acha akili yako huru uweze kuachana na akida hizi za kiwahabi, kwani ni akida hatari mno katika maisha na afya. Lakini pia itoshi tu, anakutoa katika dini anakupeleka katika uozo. Maana yake basi anakutoa katika pepo anakupeleka motoni. Zinduka, achana na uwahabi, kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يقول: ما معنى إن الله خلق آدم على صورته؟ اختلف أهل العلم في هذا الحديث على قولين، لأن أول الحديث قال: لا يقولن أحدكم قبح الله وجهك لأخيه، يعني فإن الله خلق آدم على صورته، أي على صورة الرجل المقبح. وفي رواية: لا يضربن أحدكم وجه أخيه فإن الله خلق آدم على صورته، أي صورة المضروب، المضروب وجهه. فقالوا خلق آدم على صورة هذا الإنسان. والمعنى الثاني والذي عليه أكثر أهل العلم إن الله خلق آدم على صورته، أي على صورة الله سبحانه وتعالى. ولذلك جاءت بعض الروايات إن الله خلق آدم على صورة الرحمن.
وإن كان بعض أهل العلم ضعفها وهي كذلك ضعيفة لا تصح، لكن أكثر أهل العلم على أن المعنى إن الله خلق آدم على صورة الله سبحانه وتعالى، أي أن الله جل وعلا ذكر أن له وجها كريما سبحانه وتعالى، كل شيء هالك إلا وجهه، وقول الله تبارك وتعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فوصف وجهه أنه له جلال وإكرام، الوصف للوجه لأنه مرفوع، ويبقى وجه ربك ذو الجلال أي الوجه ذو جلال وإكرام، فلا يقول إنه ذو جلال إلا وهو موجود حق. ولما قال في آخر السورة تبارك اسم ربك ذي الجلال، ولم يقل ذو لأنه رجعت إلى الرب، أما هنا فرجع إلى الوجه، فالله له وجه يليق به سبحانه وتعالى، ليس كوجوهنا قطعا سبحانه وتعالى، إنه قال ليس كمثله شيء. وله عين سبحانه وتعالى، قال تجري بأعيننا ولتصنع على عيني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدجال أعور وإن ربكم ليس بأعور، فنثبت لله سبحانه وتعالى العين جل وعلا. والله سبحانه وتعالى أثبت لنفسه اليد، قال والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، وقال كلتا يدي الرحمن يمين، يقول النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا نثبت لله اليد ونثبت لله الأصابع كما قال النبي صلى الله عليه وسلم القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف.